Mimi nashindwa nitasema nini, kwa sababu siku ni, kumetokea kifo, nilikuwa hapa wapi? It's a place hapa, eh?
South Imenti. South Imenti.
South Imenti, na hiyo swali ikakuja na nikaongea na PS wetu wa barabara naitwa Engineer Mbugua, na akaniambia kwamba designs ziko karibu, lakini pia naaibika kwa sababu hii ni ahadi tulipatia watu ya Meru na rais wetu, na rais akasema within 6 months tukichaguliwa itakuwa imefanyika. Akakuja tena akasema, na it is true it has not happened. Yeah, mimi nataka kuomba msamaha kwa watu wa Meru na Tharaka, hapo tumeanguka. Mimi nakubali makosa, tumeanguka. Lakini wacha tu nifuatilie because niliongea na PS nikiwa hapo kanisani nikitaka kujua tumefika wapi, ndio nijue nitaambia washirika nini. Again kesho asubuhi nitamuuliza na nitaambia nyinyi pahali tumefika, lakini ni ahadi ambayo tulitoa, itakuwa kitu ya maana sana tukitimiza. Tukirudi hapa uchaguzi bila kutimiza hiyo ahadi, hata sijui tutapitia wapi, itakuwa shida, itakuwa balaa, kwa sababu ni matter that is very emotive. Watu wengi sana wamekufa hapo katika hiyo Nithi Bridge, na ni ahadi ambaye mkubwa wangu Rais William Ruto alitoa kwa niaba yetu, na tuko na jukumu ya kufuatilia tuone itafika wapi.
Naam. Deputy President, nataka tuvuke pande hii ingine sasa pia.
Thank you, Deputy President. Thank you, Deputy President. My question is this.
Mike.
Do you think the MPs, the members of parliament, they don't feel you because some of them, they are serving their two, second, third, and fourth term, and for you, you are appointed while when you served the first term?
Mimi sijui, unajua Mungu anapangia kila mtu lake, na mambo ya Mungu ni ajabu. Mungu ndio alipanga mimi nikuwe MP for 5 years, nikuwe deputy president. Hiyo ni maneno ya Mungu. Kwa hivyo kama wajumbe wako na shida na hiyo, mimi sijui. Na kama wako na shida, sijui kwa nini wakuwe shida na mpango ya Mungu. Mungu anapangia kila mtu lake, na kila mtu atakuwa na nafasi yake. Na ndio unasikia nikisema ile Mungu amepanga, tumwachie Mungu. Mungu atakupangia yako. Kila mtu atakuwa na nafasi yake, kwa sababu Mungu ni wa maajabu. Na mimi sikuwa najua nitakuwa deputy president after being a MP for 5 years, lakini nikumbusha watu kuwa MP for 5 years kwangu is not the real thing. Experience yangu kwa serikali ndio inanisaidia kwa hii kazi. Mimi nilifanya kazi kwa public sector miaka 15 katika office of the president, nikiwa district officer, district officer 1, alafu nikakuja pale katika Harambee House nikakuwa personal assistant to the head of public service and secretary of the cabinet, Professor Philip Mbithi. Nikaketi naye hapo karibu mwaka 5, the nerve center of government. Mimi naelewa serikali sana kwa sababu nilikaa katika uongozi, governance, for 15 years. Ina shida hii ya ubunge mara 10. Baadaye nikakuwa katika private sector another 15 years kama mfanyabiashara. Sasa ukiunganisha ile miaka 15 katika public sector, miaka 15 katika private sector, miaka 5 ya ujumbe, that is 35 years experience. Mimi niko na experience ya kutosha ya kufanya hii kazi, na ndio nilipoingia nilianzana naye mara moja because mimi naielewa. Rais aliponiambia panga mambo ya emergency, I know the government like the back of my hand because mimi nilikuwa kwa serikali. Hii mambo ya security, I understand it because I served in the security center. Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi. Na utapigana hapa, utaona vile mimi nitafyeka watu. Mimi niko experience. Yeah, I have been in the government for those years. So wale wanafikiria ati labda ile experience ya ujumbe ya miaka 5, hii kazi ya deputy president is not legislation. It is governance. Na mimi niko na experience ya governance in the public sector for 15 years and private sector 15 years, that is 30. And that is why unaona mimi naweza kuunganisha the public sector and the private sector vizuri because I understand both worlds. Then when you add the 5 years ya legislation, the picture is complete.
You've got a good deputy president who knows what he is doing. And I know my work. Mimi naelewa kazi yangu vizuri sana. Na ninaiendesha vile inatakikana.
Let's take another
Naomba tu nipewe nafasi nifanye kazi yangu.
Number two on the same, just they are like the same.
Chukue.
You read the fight against illicit brew and other drug abuse, and maybe the business owners, they take the fight, maybe they are taking the fight back to you. Do you think so?
I don't think it's those people who are fighting back. I think it's just politics. Na mimi sikuwa na shida na mfanyabiashara yoyote. Na ningetaka nieleze yule ambaye anauza pombe ambaye ni sawa, ambaye haiui watu, sisi hatuna shida. Hata hiyo hoteli tunakaa hapa iko pombe, naona watu wanakunywa, iko sawa, waendelee. Bora wasikunywe sana, wasichelewe kwenda kazini. Wale wanafanya manufacturers wanatengeneza pombe ambaye ni hygienic, ni sawa, waendelee na biashara yao. Shida yangu ilikuwa wale wanatengeneza pombe ya kuua watu, na ndizo hizo factory tulifunga, na ndizo hizo watu wengine wameanza kufungulia, waanze kuua watoto wetu. Mimi sifikiri hiyo watu labda ndio wanapiga sisi. Nafikiri ile inaendelea ni siasa, na mnaelewa pahali vita inatoka, tumekubaliana na nyinyi, tunajua. So sioni kama ni hao wafanyabiashara.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Kama nilivyokuwa nimesema, naitwa Dan Kanimwathi, Mwenge FM. Swali langu ni moja na kwa serikali ya Kenya Kwanza. Wakati mlikuwa mnapiga campaign mlikuwa na ahadi nyingi sana kwa Wakenya na watu wakawaamini. Lakini sasa hivi ukiangalia serikali ya Kenya Kwanza, mambo yamebadilika. Kwanza tumeanza siasa za mapema mapema. Kila mtu sasa hivi viongozi wenye tulichagua wameingia kwenye siasa. Instead ya kuwa wanafanyia wananchi kazi, kila mtu ameingia kwa siasa. Ukiangalia hapa kaunti ya Meru, kaunti ya Tharaka Nithi, tayari tumejua kama ni mbunge amesema 2027 nitakuwa gavana. Wewe kama naibu wa rais na huwa mnazungumza na rais, unafikiria hizi siasa za mapema mapema kuna vile zinachangia ajenda zenu zile mlikuwa mmeahidi wa Kenya zinaangusha?
Mimi nakubaliana na wewe, tulipeana ahadi mingi sana, hatujatimiza na watu hawana furaha. Hiyo ndio ukweli. Mimi ni mtu ya ground na ndio watu wengi wanipendi kwa sababu mimi nasema ukweli. Tulitoa ahadi mingi sana hatujatimiza na watu hawana furaha. Maombi yangu, na ndio hiyo umesema, hii siasa tumeanza ya mapema na hatujafanya kazi, inakasirisha wananchi. Saa hii wananchi wanauliza, kuliko kufikiria mambo ya kumaliza projects, tunapeleka ati impeachment ya deputy president. Watu wanauliza kama vichwa yetu iko sawa, hawaelewi. Watu wameanza kutangaza, mimi nataka kuwa governor, mimi nataka kuwa hii, mimi nataka kuwa rais. Wengine walikuwa wanapanga hata siasa ya 2032. Sasa mimi naomba viongozi wote tukubali ya kwamba tulipewa kandarasi ya miaka 5. Sisi zote tukubali, tuachane na hizi siasa, turudi kwa kazi. Angalau tuone ni ahadi gani tutatimiza kwa wananchi, ndio tuone kama watatusikiza tukirudi 2027. Lakini ukweli ni kwamba saa hii mambo yetu si sawa kwa raia. Hiyo ndio ukweli. Tukija kwa raia saa hii tutanyoroshwa. Hiyo ndio ukweli. Na wengine hawafurahi nikisema namna hiyo. Najua watu wanataka kujidanganya ati tuko sawa, tuko sawa. Hapana, raia hawana furaha kwa sababu ahadi mingi tulitoa sisi bado timiza. Mimi najua wengine watanichukia mimi nasema namna hiyo, lakini hiyo ndio ukweli. Na hiyo ndio shida yangu, mimi nalaumiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba wananchi hawana furaha kwa sababu mambo mingi tuliahidi bado timiza. Ombi langu ni kwamba hatujachelewa sana, tungali tuko na nafasi. Kama tungekubali sisi zote tuachane na mambo ya siasa, tuachane na vita, tuachane na siasa ya kupangia mwingine. Sote turudi kwa kasi, tuchukue manifesto yetu. Tuko na zile economic charters tulisign na kila county. Tuko na ya Meru, tuko na ya Embu, tuko na ya Tharaka Nithi. Tusiweke kwa meza, tuangalie ile mambo ambayo tuliahidi ni gani tunaweza timiza. Tukitimiza hata kama ni nusu, tutakuja tutajieleza kwa wananchi, tuseme uchumi ulikuwa mbaya, tulipata uchumi umekuwa kiasi hii, ilikuwa shida hapa, kwa hivyo tuliahidi hii, lakini tumeweza kutekeleza hii. Lakini kama ni kelele tu tutapiga na kutafuta viti, hao raia watatufukuza.
Deputy President, wajua saa hii ile kitu ambayo hawa wabunge vile unasema wewe ni truthful, some of them watasema for lack of a better word reckless. Kwa sababu haya maneno utayaongea mahali ambapo hufai kuwa unayaongea. Kwa mfano kucriticize serikali ambayo wewe mwenyewe uko ndani, badala hii maneno huo unaongea na bosi yako, as you call him, the president. Why would you
Sasa kukubali, mmeniuliza kama projects zimefanywa.
Ukweli hazijafanywa, unataka hiyo niende nikaongea, si ni ukweli? Sasa watu wananiangalia. Unajua mimi ni mtu ya kuchaguliwa na lazima pia tuheshimu raia. Nikiulizwa swali ya projects nikose kukiri pahali tumeanguka, si nitakuwa nadanganya raia? Si watasema mimi ni mdanganyifu? Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Pahali hatujatimiza atasema hatujatimiza. Hiyo si kusema mimi nakemea serikali ambaye niko, ni mambo ya kukiri ukweli, kwa sababu hata nikisimama hapa nidanganyane, wananchi wanajua ukweli, watasema mimi ni mdanganyifu, na mimi sitaki kuwa kwa hiyo kiwango ya kuitwa mtu mdanganyifu. Wacha pahali mambo ya Nithi Bridge nimekiri tumeanguka, na nimesema ile tuliahidi hatujafanya.
Naam. Sasa hebu ambia Wakenya, kwa sababu unasema ukweli, ambia Wakenya ukweli kwenye deal ya Adani.
Mimi sijui kwa sababu sijahusishwa.
Uko serikalini,
Niko lakini sijahusishwa. Mambo ya Adani sijahusishwa, sijui lolote.
hujui lolote kuhusu Adani.
Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui.
SHA,
Hiyo project iko ilikuja na tukajadiliana vizuri, na vile tutatoka kwa NHIF tuende kwa SHA, lakini naendelea kusikiza maoni ya wananchi. Unasikia hapa na pale, hapa na pale. It's a good program, lakini ni mzuri pia tuendelee kusikiza vile watu wanasema. Unajua wazungu wanasema only a fool doesn't change his mind. There is no harm in listening. Listening to the people of Kenya is a continuous process, and it is not done until it is done. I think even as we implement SHA, it's good we continue listening to what the people are saying.
Shida ya NHIF ilikuwa nini?
Kwanza kwa NHIF kulikuwa na wizi mingi sana sana. Watu walikuwa accountants are more than doctors, wale wanaunda makaratasi ya uongo na kuchukua pesa.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, watu ndio walikuwa kwa NHIF na watu ndio watakuwa kwa SHA. Sasa kama ni watu walikuwa kwa NHIF walikuwa na wizi hapa, nini na kufanya useme kuwa na
No, SHA vile imefanya imepanuliwa kiasi fulani, and I think it's a good thing to incorporate chronic diseases, terminal diseases that were not there kwa NHIF. Unajua mambo ya saratani, cancer was.